Toka kuuza mitumba Afrika Mashariki mpaka kuwa mshika fedha wa Korea Kaskazini. Karibu katika simulizi mpya wa mkasa wa kipekee wa Ramon Abbas au Hushpuppi. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar. Fikiria kwa makini, mfano ukipewa machaguo mawili kwa mfano. Mezani ukawekewa machaguo mawili, wapaswa kuchagua moja. Chaguo la kwanza, upewe miezi 3 tu ya kuishi kisha uondoke duniani, yani ufariki dunia. Lakini kwenye miezi 3 hiyo uishi ndoto zako zote na kukidhi matamanio yako yote ya moyo wako. Yaani uishi maisha yale unayoyaota siku zote. Kiuchumi, kijamii na kila kitu kingine utamanicho hapa chini ya jua. Yaani uishi ndoto zako zote ndani ya miezi 3 kisha maisha yako yakome. Chaguo la pili, uishi miaka 120 duniani. Lakini uishi aina ya maisha ya mahangaiko. Leo umepata, kesho umekosa. Lakini pia bila uhakika wa kufikia ndoto zako. Bila uhakika wa kuwa na aina ya familia unayotamani na bila uhakika wa kesho yako kiuchumi. Ungelichagua chaguo lipi? Je, ungethamini zaidi uhai kwa kuamini ndio turufu kubwa zaidi maishani? Ama ungethamini zaidi furaha kwa kuamini kwamba maisha yasiyo na furaha haijalishi ni marefu kiasi gani si turufu? Wewe ungeondoka na chaguo gani? Yuko mtu ambaye amewahi kufanya chaguo la namna hii. Chaguo la kukubali kuishi maisha mafupi lakini yenye raha na kutimia kwa ndoto zake zote ambazo amewahi kuzitamani, japo alifahamu kabisa kwamba maisha hayo yatadumu kwa muda mfupi sana. Kwa ufupi sana nataka niwasimulie mkasa wa kijana anaitwa Ramon Abbas au Hushpuppi. Kijana ambaye alitoka kwenye kuuza mitumba hapa Afrika Mashariki na mpaka kuwa mshika fedha anayetegemewa na taifa la Korea Kaskazini. Huyu alihusika kwenye magenge hatari zaidi ya ulanguzi wa matrilioni ya fedha duniani. Namna hii. Mnamo mwezi Oktoba mwaka 2019 kulikuwa na kijana mdogo wa umri wa miaka 26. Alikuwa mipanga kwenye apartments za Sikrifu pale Masaki jijini Dar es Salaam. Kijana huyu jina lake anaitwa Abdurrahman Juma. Ama kama ambavyo marafiki zake wengi hupendelea kumwita kwa jina la utani la Akwete. Kijana huyu ni raia wa Kenya na ni mzaliwa wa Mombasa. Japo anafanya shughuli zake na kuishi kwenye jiji la Nairobi. Alikuwa hapa Dar es Salaam kikazi. Kuna jambo fulani maalumu ambalo alikuwa akilishughulikia. Na nikiwa mahususi hasa alikuwa na vikao kadhaa na kigogo wa benki fulani hapa nchini. Pamoja na kigogo mwingine watoka visiwani Zanzibar. Lakini hicho sicho ninachotaka kuongea hapa. Kijana huyu alikuwa hapa Dar es Salaam kwa muda wa takriban wiki 2. Mpaka kufikia siku hii mahususi ninayosema. Kwenye siku hii akiwa chumbani kwake pale Masaki alipokea simu toka nyumbani Nairobi. Simu hii inatoka kwa rafiki yake anayeitwa Duncan Okachi. Huyu Duncan Okachi ni senior partner katika kampuni ya uwakili inayoitwa Okachi and Partners Advocates. Huyu Okachi ni moja ya mawakili maarufu sana pale nchini Kenya. Ni design ya mawakili kama akina Kibatala na akina Malia. Tofauti tu ni kwamba huyu jamaa anajulikana sana pale Kenya kutokana na kuwa na makando kando mengi sana. Miaka ya hivi karibuni kulitokea skendo ya wazungu kutapeliwa zaidi ya shilingi bilioni 6 pale Nairobi. Kwa kuuziwa madini feki na fedha hizo ilikuja kubainika zilipita mikononi mwa huyu jamaa. Lakini pia kama wafuatilia habari za Kenya. Moja ya habari kubwa zaidi pale Kenya ilikuwa ni kesi ya Babu Owino, yule mbunge kijana maarufu wa Embakasi East, ambapo mbunge huyu akiwa klabu ya usiku akiponda ura.
Alimpiga risasi na kumjeruhi shingoni DJ maarufu sana pale Kenya, anayeitwa DJ Evolve, kwa kinachodhaniwa kuwa ni wivu wa mapenzi. Sasa huyo Okachi ndio wakili wa Babu Owino kwenye kesi yake hii ya jaribio la mauaji, ambapo kesi hiyo mpaka sasa bado ingali na unguruma. Sasa huyu wakili Okachi alikuwa rafiki wa kushibana na huyu Akwete nilimtaja kwamba alikuwa pale Masaki. Ndio nikasema Okachi akampigia simu Akwete na kumweleza kwamba anamuhitaji haraka arejee Nairobi kwa ajili ya kazi maalum. Kazi yenyewe ilikuwa hivi. Kulikuwa na mfanyabiashara toka nchini Qatar ambaye alikuwa anatafuta mkopo wa hela nyingi sana, kama shilingi bilioni 35 za Kitanzania, yani dola za Kimarekani milioni 15. Mfanya biashara huyu Hassan Ali Haidos alikuwa anahitaji mkopo wa fedha hizi kwa ajili ya ujenzi wa shule sekondari ya kimataifa huko kwa Qatar. Kazi ya kupata mkopo huu wa fedha alikuwa amempa mhasibu wake anayefahamika kwa majina ya Sanjay Bakish mwenye asili ya Kihindi. Sanjay alikuwa amehangaika sana kuwasiliana na mabenki chungu nzima ya kimataifa na kuwatumia proposal ya bosi wake kuhusu huo mkopo ambao anautaka bila mafanikio. Katika hizi harakati za kuwasiliana na taasisi za fedha za kimataifa, Sanjay akawasiliana na taasisi fulani iliyopo nchini Ufilipino. Mmiliki wa ile taasisi akamjuza kwamba amelipenda andiko lake, hivyo atamuunganisha na mtu ambaye anahisi anaweza kumwezesha kupata hizo fedha. Huyo jamaa wa Ufilipino akamuunganisha Sanjay na moja wa vigogo wa benki ya KCB. Yes, hii ni Kenya Commercial Bank ya nchini Kenya, ambayo wana matawi hata hapa kwetu nchini Tanzania. Ndipo huyu kigogo wa benki ya KCB akamshirikisha wazo hili wakili Duncan Okachi. Sasa huyu kijana Akwete ninayemueleza hapa kwamba muda huu alikuwa hapa Masaki. Ni muhasibu kwa taaluma. Na pale Nairobi ana ofisi yake ya masuala ya kihasibu inaitwa West Lord Financial Solutions. Lakini si tu kwamba kijana huyu alikuwa ni muhasibu, lakini japo na umri wake huo mdogo wa miaka 26, Akwete alikuwa ameweza kujenga urafiki na watu muhimu kwenye mji wa Nairobi. Na ndio maana hata akawa kijuana na mtu kama wakili Okachi ambaye pale Nairobi ni big boy haswa. Kwa hiyo simu hii ambayo wakili Okachi alikuwa amempigia ilikuwa inahusu hasa kumtaka arejee Nairobi, kwa kuwa anahitaji utaalamu wake wa kihasibu kuhusu swala hilo la huyu jamaa aliyoko nchini Qatar anayetafuta mkopo wa bilioni 35. Sasa baada ya simu hii, kesho yake tu Akwete akapanda ndege kutoka hapa Dar na kurejea kwao Nairobi. Baada ya kurejea tu jijini Nairobi na kuonana na wakili Okachi na yule kigogo wa KCB, ambapo walimfafanulia swala zima lilivyo, Akwete akaanza kufanya mawasiliano na Sanjay, yule muhasibu wa mfanyabiashara wa Qatar anayetafuta mkopo. Akwete akajieleza vyema kwa Sanjay namna gani ofisi yake ya West Road Financial Solutions ina mahusiano thabiti na baadhi ya taasisi kubwa za kifedha nchini Afrika Kusini, Uingereza na Marekani. Na hivyo ana hakika kabisa ana uwezo wa kumsaidia mfanyabiashara huyu wa Qatar kupata huo mkopo wa shilingi bilioni 35 anazozitafuta. Jambo moja muhimu kulifahamu kuhusu aina ya ofisi kama za huyu kijana Akwete ni huduma ambazo wanatoa. Ofisi ya namna hii wanatoa huduma kadha wa kadha za kihasibu. Kwa mfano kusaidia makampuni au watu binafsi kwenye kuweka sawa mahesabu ya kifedha, kukokotoa namna na viwango vya ulipaji kodi, kushughulikia malipo ya mishahara na hata zabuni au ulipaji wa mirabaa kwa wateja wao. Na pia wanaweza kushughulika kwenye kukutafutia mikopo kwenye mabenki na hata kukutafutia wawekezaji kwenye biashara yako na kadhalika. Na ndiyo maana Akwete alikuwa amejieleza kwa Sanjay kwamba ofisi yake ina mahusiano ya karibu na taasisi kadhaa za kifedha za kimataifa, na wana uwezo wa kuwatafutia huo mkopo wa bilioni 35 wanaotafuta. Baada ya mawasiliano ya siku kadhaa kati yake na Sanjay, Na hatimaye Sanjay kuridhishwa na maelekezo yake. Sanjay akafikisha swala hilo kwa bosi wake Hassan Ali Haidos, yule mfanyabiashara wa Qatar anayetaka kujenga shule ya kimataifa huko kwao. Akamweleza kuhusu mafanikio aliyoyapata na hatimaye kupata kampuni ya kihasibu ambayo wamemhakikishia kwamba wana uwezo wa kumsaidia kupata huo mkopo wa shilingi bilioni 35. Baada ya mawasiliano mengine tena baina yao, yani baina ya Akwete na yule mfanyabiashara wa Qatar pamoja na muhasibu wake, hatimaye wakapanga ratiba ya kuonana ana kwa ana ili mchakato wa upatikanaji wa huo mkopo uanze, pia wakubaliane kuhusu masuala mengine kama vile namna gani ambavyo watalipa ofisi ya Akwete kwa huduma hiyo ambayo anawapatia. Wakakubaliana kwamba wakutane siku ya Novemba 12 mwaka huu 2019. Kwa hiyo siku ya siku ilipowadia, mfanya biashara yule wa Qatar Bwana Hassan Ali Haidos pamoja na muhasibu wake Bwana Sanjay wakapanda ndege toka Qatar kuja nchini Kenya kuonana na Akwete. Ofisi za West Lord Financial Solutions ziko katikati ya jiji la Nairobi kwenye mtaa wa kibiashara wa Upper Hill. Kwa hapa kwetu twaweza fananisha na maeneo kama Mikocheni hivi. Pale Nairobi kwa sasa eneo hili la Upper Hill ndilo lawezekana laongoza kwa kuwa na ofisi za kifahari zaidi na za bei ya juu kabisa. Ofisi za huyu kijana zilikuwa kwenye moja ya majengo ya kisasa kabisa ya Upper Hill linaloitwa Flamingo Tower. Kwa hiyo siku hiyo ya miadi Novemba 12, mfanya biashara Hassan Ali Haidos akiwa na muhasibu wake Sanjay walitua jijini Nairobi wakitoka Qatar na kufanya kikao na Akwete ofisini kwake Flamingo Tower ghorofa ya 6. Kwenye kikao hiki walijadili masuala yote muhimu kuhusu namna ambayo mkopo huo utapatikana, pamoja na viwango vya riba na masharti mengine. Pia kupitia kikao hiki Akwete akabainisha ada ambayo watatakiwa kumlipa kutokana na huduma hiyo anayowapatia. Na hapo kwenye ada Akwete akawaeleza kwamba kwa huduma hiyo watapaswa kumlipa kiasi cha shilingi milioni 520 sawa na dola za Kimarekani 225,000 ili kuwafanikishia mchakato wote mpaka kufikia kupokea mkopo wa bilioni 35. Na pia siku hiyo akatoa invoice ya malipo ya ada ya siku hiyo walionana na kutoa ushauri wake. Wanapaswa kumlipa kiasi cha shilingi milioni 15 sawa na dola 6,900 kama initial engagement fee. Na hii ada yapaswa kulipwa siku hiyo hiyo. Na bila hiana yule Mwarabu akamwandikia cheki ya fedha hiyo kiasi cha dola 6,900 pale pale. Kwa hiyo, kwa kikao hicho tu kimoja, siku hiyo bwana mdogo Akwete akakunja mfukoni kibunda cha shilingi milioni 15. Kesho yake wakakutana tena hapo ofisini kwake na safari hii wakiwa pamoja na mawakili kutoka ofisi ya Okachi and Partners Advocates. Na hawa mawakili walifika hapo kuwa kama mashahidi na kusimamia kisheria utiaji saini wa mkataba kati ya yule Mwarabu na kampuni ya West Lord Financial Solutions ya yule bwana mdogo Akwete. Mkataba ukasainiwa. Yule Mwarabu akaelezwa kwamba malipo ya ile milioni 520 atatakiwa kuyalipa katika awamu mbili. Awamu ya kwanza atalipa shilingi milioni 360 na awamu ya pili atalipa kiasi cha shilingi milioni 160. Yani kwamba milioni 360 italipwa kabla ya mkopo kukamilika na milioni 160 italipwa baada ya mkopo kukamilika. Malipo yote haya yalikuwa yanatakiwa kufanyika kwenda kwenye akaunti za benki za ofisi ya uwakili ya Okachi and Partners Advocates. Kesho yake Mwarabu na muhasibu wake wakapanda ndege kurejea nchini Qatar, wakiwaacha Akwete na wenzake wakisubiri afanye malipo ya ada ya huduma ili waanze mchakato wa kufanikisha huo mkopo wa bilioni 35. Siku mbili tu baada ya Mwarabu kurejea Qatar, yani siku ya tarehe 14. Huyo Mwarabu Hassan Ali Haidos alifanya miamala minne ya kibenki kutoka Qatar kwenda nchini Kenya.
Kwenye akaunti za benki za kampuni ya uwakili ya Okachi and Partners Advocates. Miamala hii minne ilikuwa ya jumla ya dola za Kimarekani 164,450. Kama shilingi milioni 380 hivi. Ambapo kati ya fedha hizi milioni 360 ndio ule mkupuo wa kwanza wa malipo ya huduma. Na milioni 20 ya ziada ni malipo ya gharama za uwakili na kuprosesi nyaraka za mchakato mzima wa huo mkopo. Kwa hiyo Mwarabu akawa ametimiza jukumu lake. Sasa mpira ulikuwa golini kwa kijana Akwete, kwamba afanikishe sasa kupatikana kwa hiyo bilioni 35. Usikose mwendelezo wa simulizi hii katika sehemu ya pili. Imeandaliwa na Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.